Na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, kwa commitment yake kuhakikisha kwamba anafanya kilimo cha kisasa, lakini mbili, kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Leo mimi nimekuja na wenzangu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwa lengo la kupita kuangalia, kuona shughuli ambazo zinafanyika, kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu tunaratibu mradi mkubwa wa AFDP ambao lengo ni kuendeleza kilimo na uvuvi. Sasa leo tumekuja upande wa kilimo, lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika. Mmeona pamoja na mimi tumepita, tumeona pivot system, tumeona namna ambavyo bwawa hili linaweza kutumika sasa kupeleka maji ya kunyeshelea kwa ajili ya kutengeneza mbegu. Lakini nimpongeze pia Dr. Sophia wa ASA, anafanya kazi nzuri sana kwenye eneo hili la mbegu. Kwa mimi niseme nimefurahi, nimevutiwa, lakini nimehamasika kuona kwamba fedha inayokuja kwenye kilimo, lakini pia na hii programu ambayo tunaweka, namna ambavyo itaendeleza kuongeza tija kwenye eneo hili la uzalishaji wa mbegu kwenye taifa letu. Tuna shauri wa Tanzania waendelee kutuamini kwanza, waendelee kuamini Wizara ya Kilimo, waendelee kuamini serikali. Wakati tunafanya mapinduzi ya eneo hili la kilimo, wasisite, waendelee kutumia fursa. Kwa mfano watu walioko eneo hili, wanaozunguka eneo hili, watumie fursa ya uwepo wa kituo hiki na maeneo mengine yote ambayo tutaweka vituo kama hivi vya kuzalisha mbegu na huduma zingine zote, waweze kunufaika ili waweze kuongeza tija kwenye uzalishaji wa kisasa ambao unaleta pia faida kwa wakulima. Kwa wakulima wasijisikie unyonge, hasa maeneo ya vijijini, waone kwamba Rais Dr. Samia yupo, serikali ya awamu ya sita ipo, Chama cha Mapinduzi kimetupa maelekezo mazuri ya kufanya katika eneo hilo. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi kwa uaminifu na bidii ili kusudi wakulima wetu wa Tanzania waweze kujikwamua kiuchumi.
Kweli ni changamoto, lakini mimi naamini kwenye elimu zaidi. Changamoto ilikuwa kubwa zaidi ya hivi ilivyo. Sasa hivi kuna upungufu mkubwa wa mifugo shambani. Kwa hiyo tunaamini jinsi tunavyoendelea kuwaelimisha, na elimu hii tutaitoa sana kwa vijiji vinavyozunguka, lakini vile vile tutaendelea kuimarisha ulinzi kwa kuongeza idadi ya walinzi na kukaa pia pamoja na walinzi wetu ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi. Kimsingi kwa kweli swala la mifugo inabidi liangaliwe kwa namna ya pekee, hasa katika mashamba. Sio mashamba tu ya mbegu, lakini kwa mashamba ya jumla ya uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto, lakini tunaifanyia kazi. Sababu sio tu wale mifugo kuharibu ardhi kwa maana ya structure ya udongo, lakini kikubwa kinachofanyika unapoingiza mifugo kwenye shamba la mbegu, kwanza kuna magugu. Mifugo ina tabia ya kuleta sana magugu ambayo kupitia kinyesi. Kwa hiyo kwa mfano shamba letu la Msimba sasa hivi lililoko Kilosa ni shamba gumu sana kumanage kwa sababu lina magugu ya kila aina ambayo hayatibiki. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa. Lakini pili, mifugo kupitia kwato na kinyesi inatuletea magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo inatuongeza gharama za uzalishaji, kwa maana lazima tutumie dawa. Lakini kingine ni kwamba mbali na kuharibu mazao moja kwa moja kwa kula mbegu, lakini pia wanaharibu structure ya udongo, kwa sababu shamba ambalo ng'ombe anapita kwa muda mrefu kulilima ni changamoto, na pia rutuba ya udongo ina.
Pokea ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri Ummy Nderiananga ambaye amekuja kuona maendeleo ya hili shamba letu la kuzalisha mbegu. Niseme tu kama serikali ya wilaya, sisi dhamira yetu kubwa ni kuona maendeleo ya shamba hili, elimu kwa wananchi wote ambao wamekuwa wakiendelea kuingiza mifugo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba shamba hili linaendelea kuwa salama kwa ajili ya kufikia yale malengo ambayo
Hali ya zamani ilikuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu mbegu tulikuwa tunanunua 12,000 mpaka 15,000 mjini kwenye maduka ya pembejeo, lakini sasa hivi tunanunua kwa bei nafuu, tunanunua 6,500. Pia imetusaidia sisi wananchi, tunapata ajira, mnafanya kazi, mnapokea mshahara au mnapewa hela. Kwa wanakijiji tu tushirikiane tu kwa pamoja, wanakijiji wote, maana yake tufurahie pamoja.